Sasa polisi wanachunguza kisa ambapo afisa wa polisi wa miaka 28 kutoka kituo cha Njoro katika kaunti ya Nakuru alimuua mwanamke anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake wa pembeni kwa kumpiga zaidi ya risasi 10 kabla ya kujitoa uhai kwa kujipiga risasi. Haya yanajiri wakati kumekuwa na msururu wa visa vya polisi kuwaua wenzao katika kile kinachodaiwa kuwa ni changamoto za kisaikolojia katika kudhibiti hisia. Ruth Sarmoi ana maelezo zaidi.
Dakika chache baada ya saa 4 usiku wa kuamkia leo, Joyce alipokea simu kutoka kwa mume wake akimweleza aliyokuwa ametenda.
Nimeua mwanamke mwenye anasumbuanga ndoa yangu na hata mimi mwenyewe ndajimaliza.
Juhudi za mkewe kumshawishi kutojitoa uhai hazikufua dafu. Ripoti ya polisi inaonyesha afisa huyo mwenda zake Bernard Sivo alimfyatua zaidi ya risasi 10 Mary Nyambura aliyekuwa amelazwa hospitalini Njoro. Baadaye Sivo alirejea kwenye kituo cha polisi cha Njoro na kujipiga risasi. Mke wa afisa huyo anasema mienendo ya mumewe jana haikuwa ya kawaida.
Vile alivaa tu uniform, nilisense kuna kitu. Na nikamuuliza inaweza kuwa kuna shida juu amevaa jeans na shati iko na mikono mirefu, akavaa uniform juu.
Polisi wanasema mshukiwa alikuwa akizozana na mpenzi wake wa pembeni mara kwa mara. Inasemekana mwanamke huyo alikuwa na duka la kuuzia pombe.
This officer is always a drunkard, and at times he would have conflicts with this lady girlfriend. When they had a quarrel yesterday, it was just taken as normal, that normally they do quarrel.
Mimi nimeitwa mara mbili, nikakuja nikajaribu kuongea nao, lakini bado hawakuelewana.
Polisi wamehimizwa kutafuta huduma za ushauri badala ya kuchukua hatua mikononi mwao.
That whenever they are confronted with a particular situations that they find may be affecting them psychologically, it would have been better for them also to discuss with fellow officers. A problem once shared will always get solution.
Kwa mujibu wa polisi, kesi hii imefungwa kwa sababu ya vifo vya wahusika wote wakuu. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.